Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa status na Insta story za Harmonize, kwa sasa ni kama amepunguza kabisa kumuomba msamaha KAJALA. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, Harmonize alikuwa anamuomba sana msamaha KAJALA. Kila ukipita kwenye Insta story yake unakuta kamuomba msamaha, kila ukipita huku unakuta kaposti anamuomba msamaha KAJALA. Na hizo sasa zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, ni kama asilimia 99, si ndio bana? Ni moja kati ya swala ambalo limekuwa likifuatiliwa na watu wengi sana, na wengi pia wakawa wanatamani kumuona Harmonize akirudiana na KAJALA au KAJALA akimrudia Harmonize, na ndicho ambacho kilikuwa ni kilio cha watu wengi sana. Of course na wewe kilikuwa ni kilio chako. Sasa bwana, kama nilivyokuambia, Insta story, masuala ya kulialia kumwomba msamaha KAJALA yamepungua. Masuala ya kumposti KAJALA please bring me back, take me back na vitu kama hivyo zimepungua. So guess what? Kuna nini ya? Kama sio penzi tayari limesharudi. Wenyewe wanasema kwamba penzi la KAJALA na Harmonize tayari limesharudi. Masuala ya kumweka kwenye bango bana, we ni nani ukatae, si ndio? Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza hayo. Huyu ni mwanamke wa aina gani kawekwa kwenye bango na hataki kurudi? Bado kanunuliwa range ila hataki kurudi. Sasa acha nikupe hii ambayo imekuwa ni kubwa sana kupitia moja kati ya maneno ambayo aliyatumia Harmonize, MAJIZO, mmoja kati ya watu wakubwa mwenye TV yake pia, na tunamuona na ukaribu sana na Harmonize. Ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kusema kile ambacho anatamani kukisema kuhusiana na Harmonize, kwa sababu kila mmoja ameweza kuchukua hiyo hali ya Harmonize katika upande wake. Kuna wengine wapo katika negative, lakini pia kuna wengine ambao wamechukulia kama positive. Yani kuna mwingine anaona ni ushamba ambao anaufanya Harmonize, lakini pia kuna wengine wanaona anachokifanya Harmonize kiko sahihi kuhusiana na moyo wake unasema nini. Unajua kitu ambacho kinaongea ndani ya moyo, hakuna mtu ambaye anaweza akafahamu kile ambacho kinaendelea ndani ya moyo wako wewe, ila ataona matendo, ila kilichopo ndani ya moyo wako still kitabaki kuwa cha kwako. Sasa baada ya Harmonize kufanya interview na kuzungumza baadhi ya maneno ambayo yalikuwa deep inside, maneno ambayo yalikuwa yanagusa sana moyo, maneno ambayo yanaonyesha kwamba hata leo nikifa, kesho watu watasema nini kuhusiana na mimi. Unajua mtu akishapoteza maisha, akikata pumzi, ndio kuna stories nyingi sana, kila mmoja anazungumza la kwake. Sasa MAJIZO ameweza kuitumia hiyo clip ambayo Harmonize alizungumza hayo maneno ambayo ni mazito sana. Then akasema kwamba anasema kwamba swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki kama wengine wanavyoliona. Nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo, afu pia huo moyo wake ni wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kaonyesha maelezo, kanyosha maelezo niliyokuwa na yakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha kitu, au sio? Kwanza kabisa anasema binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ilibidi na ikibidi hadharani. Kafanya hivyo. Kwa nini atukanwe? Hilo ndo swali ambalo anauliza, na nikukumbushe tu kwamba mimi nimetoka kukuambia hapo kwamba kuna watu ambao wameichukulia hiyo negative, lakini kuna wengine wameichukulia positive. Lakini somo la pili ambalo analipata MAJIZO hapa, anasema anaonyesha kwamba anampenda KAJALA kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza mapenzi au hisia zake, kwa kuwa hakosei mtu, kwa kuwa hakosei mtu hastahili kejeli. Umeshanielewa? Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie. Tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu. Na KAJALA akitusikia na akaamua kusamehe, nitashiriki kikamilifu ndoa yake. Wow. MAJIZO sio mtu mdogo, tunafahamu, unajua zile. Sasa MAJIZO, mimi pia nateseka huko, mjaribu kuniangalia katika upande mwingine. Fanya kama ushiriki katika swala la ndoa, kwa sababu mimi nimeshamrudisha wa kwangu, yupo tayari, amerudi. MAJIZO kasema atashiriki katika swala la ndoa kikamilifu. Na mwisho kabisa anamaliza kwa kusema kwamba Harmonize, umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea.
Pambania penzi lako. Wangapi mnapambania mapenzi yenu kama Harmonize? Jamani, ni wengi sana, lakini kwa sababu hawako public, hawako, sio mastaa na vitu kama hivyo, vitu vyao vinaishia chini chini na vitu havijaenda public, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kufahamu kile ambacho kinaendelea. I go by the name JS, hivyo ndio ninavyoniita. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na haya ni maneno ya Harmonize wakati ambao anamuomba msamaha.
For 3 days without going out, you understand? Even more people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong. You understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened, because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So that is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni. Nani ameweka lile bango pale?
Myself, me.
Okay.
Mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tuka pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her, we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, ita inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet, kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama, nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here louder and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love talk.
Sawa, Hamo, kitu ambacho umekifanya leo Cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz.
Kuzungumzia kuhusiana na tuzo za.
Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini umeamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yako, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana.